Mheshimiwa Barongo, vyama vya kisiasa nchini Kenya vinalipwa kupitia Exchequer, sawa? Kumaanisha kwamba hivi ni vyama si vya mtu binafsi, lakini ukiangalia jinsi mambo yalivyo leo hii, ukizungumza muungano wa Kenya Kwanza, utambue hicho ni chama cha Rais William Ruto, ni chake. Ukizungumza Azimio yenu, utambue hiyo ni mali ya Raila Odinga ama ODM. Je, unahisi kwamba vyama vya kisiasa vimewapatia Wakenya nafasi wanayostahiki?
Ndio.
Kivipi? Kwa sababu leo hii angalia mfano mdogo, juzi tu kulikuwa na hizi nomination slots za bunge la East African Legislative Assembly, na mbona hawakuachiwa wananchi waseme sisi tumependekeza hivi? Ni vyama vilikaa vikasema sisi tunamtaka Sarai, tunamtaka Shahbal, tunamtaka Kalonzo, tunamtaka mtoto wa Raila.
Kumbuka kwamba constitution yetu inaruhusu Wakenya kuexercise power directly, lakini pia through their elected representatives. So vyama vinakuwa ambavyo ni vinahusisha malengo ya wananchi katika siasa. So ikiwa kwamba chama cha, for example, ODM kilipendekeza nomination ya watu fulani, ni kutokana na ile force of law ambaye wananchi wamewapatia viongozi wetu ku exercise hiyo power kupitia kwao. Ndio.